Uliza ya kwamba hii Kakamega bado iko giza kubwa sana, hamuna stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba kwa sababu Kakamega ilibaki nyuma kidogo, lazima tukaze kamba zaidi katika Kakamega County. Na sababu hiyo ndio tumetoa pesa, na hawa wabunge wanajua, shilingi bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 34,000 mpya hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Mnasema tuwaunganishie stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Tuendelee namna hiyo. Hawa wabunge wote wanaelewa, kila mbunge anajua pesa ngapi imewekwa kwa constituency yake, na tumewauliza watusaidie kutuambia sehemu gani bado haijafikishwa stima, kijiji gani bado stima haijafika, ndio tupeleke stima huko, tuhakikishe kuna mwangaza ili wananchi wa Kakamega wajumuike na Wakenya wengine katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi leo naenda hapa kwa sababu mimi nilikubaliana na Bwana Barasa, gavana wenu, ya kwamba hospitali ile kubwa referral hospital ya Kakamega tujenge, tumsaidie kujenga kama national government. Na mimi nimetoa pesa ya national government shilingi bilioni 1 kukamilisha hospitali yenu yenye ilianzishwa na huyo Oparanya, ikakuja ikashikiliwa na ndugu yangu Barasa, na sasa mimi nitakamilishia nyinyi hiyo hospitali. Na tukikamilisha hiyo hospitali pia nitahakikisha kwamba kuna equipment ya kutosha, ndio nyinyi watu wa Kakamega msikuje tena Eldoret ati kutafuta referral hospital ama kwenda Nairobi. Mumalizie mambo yenu yote hapa Kakamega. Eldoret lazima mkuje kutafuta tu urafiki peke yake, lakini maneno ya hospitali na madawa tumalizie Kakamega. Ama namna gani? Kwani mkukuja Eldoret iko makosa? Hauwezi hata kutafuta bibi Kakamega ama utafute bibi Eldoret. Sasa Eldoret kazi yenu mtakuwa mnakuja kutafuta bibi, lakini mambo ya matibabu na afya tutamalizia Kakamega. Tumeelewana jameni? Ama mnasemaje watu wa Butere? Tumeshakubaliana? Na nikiongea na nyinyi leo jioni, mimi naenda kuongea na huyo contractor tayari yako pale, na nimempatia 9 months amalize hiyo kukamilisha hiyo hospitali, ndio sisi tutengeneze mambo yenu ikae sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Vile vile nimekubaliana na viongozi wa hapa, kwa sababu dunia hii ni dunia ya watu ya michezo, kandanda na zile zingine. Ile stadium kubwa yenu ya Bukhungu tena ilianzishwa na Oparanya. Sasa huyo Barasa amekuja akaisukuma, mimi nimeshikilia yeye huko mbele, nimemwambia ile sehemu imebaki, mimi nitamsaidia shilingi bilioni 1.4 nikamilishe hiyo stadium yenu. Jameni, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Wale watu wa ukabila mingi na chuki mingi na kisirani mingi. Sisi tunawaambia sisi wakati sasa ni wakati ya kazi, ama namna gani? Si nyinyi ni wananchi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na mimi nataka niulize nyinyi, vile mnapima mtu kazini, mnapima mtu mwenye anafanya kazi ama mtu ya fitina? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Kama mtu ni mtu pere pere barabarani, oh sijui mambo ya bure, si nyinyi mtamweka mahali anatosha? So mimi nawaambia hawa jamaa, tulizeni boli, mambo bado. Wacheni kwanza tufanye hii kazi ya wananchi, ama namna gani? Siku ya siasa ikifika, tutakutana na nyinyi kwa kiwanja. For now, sisi tunataka kuweka vifaa kwa hiyo hospitali, tumalize stadium ya Bukhungu, tumalize hospitali ya referral ya Kakamega, tuunganishie hawa stima. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Si namna hiyo? Huyu Tindi Mwale ameniuliza mambo mawili. Ameniambia hapa muko na mahali mnaweza kujenga Kenya Medical Training Center.